Na jinsi mtu anakuja, jitokeze mara moja. Ah, kumbe ni wewe. Hizo taarifa zako.
Igwe.
Iwe. Afu nieleze upuzi.
Sio upuzi. Kilichonileta hapa kuambia unajifanya na kiherehero na umpenda baba mma. Kwa taarifa yako siri zote kavujisha.
Acha unafiki wako wewe.
Mimi ni mnafiki?
Baba Uma hawezi kanitolea siri zangu nje.
Kwa hiyo ameziambia mtoto wake mma na mma kashamwambia bibi.
Kweli?
Kweli.
Kweli Baba Uma? Kweli?
Kweli.
Kweli Baba Uma? Sawa shem. Naondoka.
Shem. Nakupa kweli unakataa ila utaumbuka muda si mrefu.
Baba Uma. Unajificha kwa makosa uliyofanya Baba Uma. Si ndio? Njoo. Baba Uma. Baba Uma njoo. Baba Uma. Unaogopa si ndio? Njoo. Baba Uma.
Igwe. Mheshimiwa, hongera sana kwa kumuua mganga mdogo.
Hongera sana mheshimiwa. Nashukuru, ila nimekuja hapo tuonyeshe upumbavu uliofanya mpaka sheme wangu akuje kuniambia kama umenisaliti.
Mbavu gani mkuu? Kwani sijafanya chochote?
Hautafanya chochote.
Ndiyo mkuu.
Si ndio? Upumbavu uliofanya hapa ni nini? Hii nini hapa Baba Uma? Baba Uma, hii nini? Tizama kwa macho yako.
Mkuu, naomba samahani mkuu. Nimegundua kosa langu mkuu.
Umegundua kosa lako?
Ndiyo mkuu, naomba samahani. Halitalirudia tena mkuu.
Sawa. Unafahamu wewe mwenyewe Binyo akigundua siri zangu zote za ndani atapata kuniangamiza. Isijirudie.
Kaka, unafanya kitu gani kaka?
Baba Uma, wewe mnafiki kweli, afu toka.
Kaka, umefanya kitu gani kaka?
Baba Uma, ni kweli sema wangu aliniambia ukweli. Unataka hata kuniangamiza Baba Uma? Anadamu kweli. Hamna wema nyinyi. Mtu anawapatia hifadhi ya kupata kuangamiza mtu aliyeoa familia yenu huko. Afu unataka kuniangamiza Baba Uma. Afu wewe kwa. Na inaonekana kweli ulikuwa umeshakuwa na nafsi nguvu sana. Kufa wewe. Kufa. Wapumbavu tu. Mtu anawapatia hifadhi, unataka hata kumwangamiza. Ni kweli sheme wangu aliniambia ukweli. Hawa watu
Mheshimiwa,
nikikuacha ukiwa mzima
naomba unisamehe.
utayamaliza yote.
Nakubali mheshimiwa, mimi sitafanya makosa.
Hiyo msamaha yenu, hiyo msamaha kila siku.
Mheshimiwa,
Na wewe kufa wewe. Kaka na mdogo wake wa nafsi. Kufa. Nafurahi sana kwenye kijiji watanipata.
Tukitumia kabisa yale maneno ese ebale kwa ujasiri na ule unga mheshimiwa, tutakuwa tumemshinda bonge. Bini, sikuwa nishakueleza jambo moja.
Jambo la kichawi, yani ule unga na yale maneno anayafanya kazi.
Ila mheshimiwa, mimi na hofu hivi ndani mwangu.
Hofu gani?
Nafikiri unatambua msitu wa ajabu. Kuna mtu ambaye anamiliki zile nguvu za msitu wa ajabu, anaitwa mganga mdogo.
Ndio anatuangamiza. Ni mdogo, mganga mdogo.
Ndiyo, na ndiye anayepatia bonge nguvu.
Sasa msitu wa maajabu ni kweli nimeimiliki. Mganga mdogo, mganga mdogo. Kamekuwa kamesha haza kale katoto kadogo. Afu akufuatia ni mke wa Chibabu. Afu wewe huo ujio wako wa kukuja kila siku.
Igwe.
Igwe. Afu tena ombea gani mmekula?
Kuja kukupongeza kwa kumuua baba mma na kwa kumuua mganga mdogo.
Nashukuru. Mengine
Nataka niweke ndani.
Nikubandike.
Mheshimiwa,
Nakusikiliza.
unakumbuka kile kipindi uliniambia eti ukimaliza kuangamiza kijiji chote utaniweka ndani?
Hiyo ni ukweli. Ila sijamaliza. Ufahamu Chibabu hajangamia. Pia na kile kijimke mke chake. Shem. Hata mimi nina hiyo amu ya kukuweka ndani. Ila sasa hata mimi nimechoka kisabuni, Shem. Sasa hadi yako ikingali pale pale. Subiri nimalize hii kijiji, nitakuweka ndani. Tujenge ufalme upya.
Ndio. Mheshimiwa, mimi nilikuwa naujua.
Na kusikiliza.
Kwa nini tusimwambie mke wa Chibabu?
Hafu hiyo ni wazo nzuri. Bila kukawia, tunaanza na huyo huyo chimke cha Chibabu.
Ndiyo mheshimiwa, twende sasa hivi.
Tusipoteze muda. Tuondoke. Yaani tumekusaka. Pekua dhahabu, si ndio? Uko dhahabu kwa Chibabu, sio kwetu sisi.
Naona mna kiherehere sana.
Wewe ndo na kiherehere.
Yaani mnafikiri jinsi mlivyomaliza mwanangu ndo mtanimaliza na mimi?
Sasa kwa taarifa yako leo nabeba, yani kila kilicho chako hapa nitakichukua. Shem, malize.
Afu nishatoa kafara nyingi. Ako ni katoto, siwezi nikakabandika kwa sababu nikikabandika nitakaumiza. Hiyo kafara ni yako.
Leo nakwambia wewe unajifanya na mke wa Chibabu, kijiji nitatawala mimi na shemu yangu.
Ese ebalo. Ese ebalo. Ese ebalo. Ese ebalo. Ese
Kuna nini?
ebalo. Ese ebalo. Ese ebalo. Ese ebalo. Kisha habari yako, umejifanya mchawi mkubwa hapa kwenye kijiji wewe.
Wamenibandika kweli kweli. Ile maneno yao kama ameongea inapiga shoti hadi sawa.
Wameniangamiza Zuchu wangu, Zuchu wangu, hani. Naumia, naumia. Nimekuwa nishatarajia kama atakuwa mke wangu mtarajiwa wa mbele, nikazata kijitoto. Sasa watanikoma, watanikoma, watanikoma. Acha niende kuwaonesha, niende kuwaonesha. Leo hii usiku, leo hii usiku, leo hii usiku. Namaliza, namaliza, namaliza. Binho, Binho, Binho.